Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, nakukaribisha tena katika nafasi nyingine, na kumbuka hapa tunajifunza mambo ya sayansi ya anga, teknolojia pamoja na ule unajimu kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Kwa majina yangu naitwa Ezra Robert. Ambatana nami kuanzia hapa mwanzo wa kipindi hadi mwisho, na hakikisha kwamba umesubscribe unapokuwa unajiunga pamoja na sisi. Kama ni mara ya kwanza, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na ile alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapokuwa tuna upload video mpya kila siku kwa wakati kama huu. Nakukaribisha sana. Na leo katika kipindi chetu tunahitaji tuweze kufahamu kuhusiana na kituo cha kimataifa cha anga. Wengi wamekuwa wakisikia kitu kinaitwa ISS, lakini wamekuwa wasifahamu nini maana yake, na wamekuwa wakisikia kituo cha anga kilichopo angani, kituo cha sayansi kilichopo angani, wamekuwa hawafahamu. Lakini ukisikia ISS maana yake ni kifupi cha maneno yaliyoandikwa The International Space Station, ikiwa na maana mfumo wa kimataifa wa anga. Mfumo huu unakuwa unahusika na nini? Kwanza kabisa ni kituo cha kimataifa cha anga ambacho kinatumika kuhusiana na masuala ya sayansi, ambapo wanasayansi wanaochunguza anga za mbali na kufanya majaribio ya kwenye anga za mbali wanaenda kukutana pale katika kituo hicho cha anga. Kituo cha anga tunaweza kusema ni kama ndege kubwa sana ambayo ina ukubwa wa takribani mita 200, yani sawa na viwanja viwili vya ndege, na ukubwa wake huo inasababisha chombo hicho kiweze kuelea. Ni kama ndege ambayo inaelea angani pasipo kushuka chini au kutua, na ikiwa inafanya shughuli zake huko. Watu wanaenda na maroketi, wakifika huko wanaingia huko ndani na wanaendelea kufanya shughuli zao wakiwa huko huko, wakiwa katika anga za juu. Na kama tulivyoona katika kichwa chetu cha habari inasema kwamba NASA wanatarajia kukiangusha chombo cha ISS, yani chombo hicho cha kimataifa cha sayansi kinaweza kushushwa chini. Nataka tufahamu kwa nini kiweze kushushwa. Mfumo wa kimataifa wa anga wa ISS, ishara ya ushirikiano wa kimataifa na maendeleo ya kisayansi, umekuwa katika obiti ya anga za mbali kwa zaidi ya miaka miwili. Hata hivyo, maisha yake ya uendeshaji yanakaribia mwisho katika muongo huu. NASA inapanga kustaafu ISS ifikapo mwaka 2030 kwa kuishusha katika bahari ya Pasifiki. Eneo lililotengwa kwa kuishusha ni Point Nemo, inaitwa Point Nemo, eneo hilo la Pasifiki, eneo la mbali katika bahari ya kusini ya Pasifiki inalojulikana kama eneo la makaburi ya vyombo vya anga, ndipo vingi huwa vinapenda kutuishwa huko, ambalo ni eneo lenye umbali mkubwa zaidi kutoka ardhi yoyote iliyopo katika dunia. Kusudio la kushushwa kwa kudhibiti ni kipaumbele cha usalama, kwani kuacha ISS katika obiti kunaweza kuongeza wasiwasi wa taka za anga na kuathirisha vituo vya satelaiti na misheni ya anga. Awali NASA ilifikiria kutuma vyombo vya mizigo ya anga ya kiotomatiki ya Urusi kwa mchakato wa kuishusha. Hata hivyo, bajeti mpya imetenga dola milioni 180 kwa NASA ili kuendeleza gari la anga lake lenyewe kwa kazi hiyo. Hii inaondoa utegemezi wa vyombo vya nje na inathibitisha dhamira ya NASA kwa usalama wa usahihi. Mwisho wa enzi ya ISS, maono ya NASA ni kuhama kwenye majukwaa ya kibiashara katika obiti ya dunia ya chini ifikapo mwishoni mwa miaka 2020. Hii itaruhusu maendeleo ya makazi ya anga ya kisayansi yanaweza kusaidia mfululizo wa majaribio ya kisayansi. Kustaafu kwa ISS huku ikiashiria mwisho wa enzi ya kuvutia katika utafiti wa anga. Pia inaashiria kuanza kwa uchunguzi na ubunifu mpya katika anga.
huku ikisisitiza umuhimu wa ushirikiano na kutazama mbele zaidi katika teknolojia na mambo ya sayansi. NASA itatarajia kufanya maboresho hayo ifikapo mwaka 2030, ambapo itaweza kushusha chombo hicho katika maeneo hayo ambayo inatakiwa. Na tumaini utakuwa umeelewa sababu za chombo hicho kuweza kushushwa na pia kutakuwa kuna njia gani mbadala wa kufanya maendeleo ya sayansi. Ina maana ifikapo 2020 basi kutakuwa kumefanyika maboresho ya anga za mbali, na maana matarajio yanaanza kujengwa katika mwezi, ndipo itakuwa sehemu ya pili ya kufanyia mambo ya kisayansi katika anga za mbali. Hawatafanyia tena katika anga, bali wataenda katika mwezi, ndipo watakapoenda kufanyia mambo ya kisayansi. Asante, natumaini utakuwa umefurahi na hakikisha umeshare kwa marafiki pia waweze kujumuika nasi na kwa majirani, like na pia tuandikie comment ya maswali ulionayo, nitafurahi sana kuona hivyo. Asante, nikuage kwa sasa, tukutane tena baadaye katika kipindi kingine. Bye bye.